Najua humu ndani tuko madhehebu mengi, lakini naomba mniruhusu hivi niongee na Wasabato kidogo. Nendeni kaangalieni misingi ya imani ambayo tunaiamini sisi. Kuna msingi ufuatao. Kanisa la Kristo ni msingi. Tunaita imani za msingi, samahani. Alafu kuna masalio na utume wake, ni imani ya msingi. Usivichanganye hivi vitu viwili. Ukivichanganya kwenye kapu moja, hujaelewa kanisa lako linaamini nini. Sikia sasa. Kanisa la Kristo, kaangalia definition pale kwenye msingi wa imani. Anasema ni wale wote wanaomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hilo ni kanisa la nani? Na mimi nikuulize, Lutheran wanamwamini Yesu hawamwamini Yesu? Baptist? Pentecost? Je, hao ni Wakristo sio Wakristo? Ni ndugu zetu sio ndugu zetu? Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni kwenye imani za nini? Za msingi kabisa za kanisa letu. Shida unachanganya masalio na utume wake, unaichanganya na kanisa la Kristo. Ndipo tunakuja msingi mwingine, masalio na utume wake. Nenda kausome vizuri pale. Unasema, lakini katika siku hizi za mwisho Mungu anao watu aliowatenga. Kwa hiyo kumbe sisi unapotuona kanisa la masalio tumetengwa, ni kama vile wewe hapo uwe na watoto 10 alafu unasafiri. Unaposafiri unawaambia mimi naondoka, lakini nyie wote ni watoto wangu, ila maelekezo yote ya hii nyumba muulizeni kaka yenu huyo hapo. Unanielewa? Kwa hiyo katika makanisa yote ya Kikristo Mungu akainua kanisa la masalio, sio ili liwapige wadogo zake, bali hili kanisa liwaelekeze wadogo zake cha kufanya. Ndio sababu, ngoja niende zaidi ya hapo kidogo. Ndio sababu akija mtu kutoka Pentecost, akija mtu kutoka Baptist, akaamini hiki ambacho tunaamini, akasema mimi sibatizwi mara ya ngapi? Nenda kasome kanuni pale, inasema anapokelewa kwa kukiri imani. Kama yule sio ndugu yangu, inakuwaje ubatizo wake ni ukubali? Tuko sawa sawa? Tatizo ni kwamba masalio wameacha utume wao. Utume wako ilikuwa kuwafundisha wenzako. Na mimi niwape mifano tu. Kabla watu wote hawajaanza kusema soda ni mbaya, walioanza kusema ni nani? Masalio. Ndio walianza kusema. Kabla wengine hawajaanza kusema kahawa ni mbaya, walianza kusema ni nani? Masalio. Wewe umetumwa ili kuambia ndugu zako kwamba bwana, kaa chonjo, kwenye kahawa kuna kafeini. Tuko sawa sawa eh? Kaa chonjo, fanya mazoezi. Tunakumbuka tunaongea hiyo kwenye kanisa hili hili. Kaa chonjo, nguruwe ni mbaya, si ndio tunasema hapa? Na sasa ngoja niwaambieni kitu. Ikatokea kanisa zima la Pentecost wakaelewa kwamba aliyeokolewa pia anapumzika siku ya saba. Huna haja ya kuambia waje hapa, utakuwa hujawatendea haki. Waache kule kule walipo, maadamu wanamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wamesikiliza hiki ambacho masalio unawafundisha wewe, waache. Mimi unavyoniona hapa, kuna watu wanaitwa Messianic Jews, ni Wayahudi wanaomwamini Yesu, wanashika siku ya saba kama sisi. Pasaka yao ni tofauti na kwetu kidogo. Wao badala ya mikate wanachinja pia. Lakini ukiwauliza, je, hii haina maana kwamba mnasema kwamba Yesu hajafa? Anasema hapana, hii ni kumbukumbu. Wale watu mimi nikienda kwao, hakuna siku nawaambia njoo jiunge na mimi. Ninasali kwao kwa moyo mweupe, nikijua kabisa ni ndugu zangu, sina maswali na wao, maana wanaamini kila kitu kama ninavyoamini. Tofauti ni jengo. Mshike mkono jirani yako, mwambie hii ni ngumu, kuna siku utaielewa. Haleluya. Ukiniona siku naendesha ibada KKT, usije ukanishangaa. Niko kwa ndugu zangu. Kwa taarifa yako, hata sisi tulioko hapa wengine, kando ya sisi tuliozaliwa humu, wengine wote mna asili ya huko ndo mkaja hapa. Si ndio maana yake hiyo? Je, mngetengwa? Ha? Mngejua hii?
Tuchangamane na ndugu zetu, tujifunze nao kwa upendo, ukijua kwamba wewe katika watoto wa Mungu waliowekwa, Mungu alikuweka masalio uwe mwalimu wa wengine. Akikwambia nimeelewa, nahitaji na mimi nikasali na wewe, mwache aje. Akikwambia ngoja niendelee kujifunza, endelea kumfundisha. Haleluya.